Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji, leo tena darasani. Umeshasikia kiashiria cha kwanza kipindi chetu, tumeshafuta ubao, tuko tayari sasa kuanza kazi. Nikukaribishe sana. Leo tunajifunza, na leo nina mada ambayo imekaa kama swali: vijana tunakwama wapi? Vijana wapi tunapokwama? Nataka tujifunze mambo kadhaa. Tutajifunza, tutaona changamoto ambazo zinatuzonga sana vijana, na tutaangalia pia namna ya kujikomoa katika eneo hilo ambalo changamoto hizo zinatusumbua sana. Sasa nianze kwa kusema kidogo kwamba ujana unatafsirika katika namna tofauti, lakini kigezo kikubwa ambacho kinatafsiri kijana ni umri. Sasa kati ya nchi na nchi zinatafsiri vijana kwa umri kwa namna tofauti. Lakini niseme tu kwa Tanzania sisi tunatafsiri vijana kama mwenye umri kuanzia miaka 18. Tunasema 18 kushuka chini tunamchukulia kwamba ni mtoto. Kwa hiyo 18 kuendelea. Lakini kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kijana anaanzia miaka 15. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba inatafsirika namna tofauti, lakini inatosha tu kuelewa kwamba kijana ni nani, kwa sababu unanitazama ni kijana, lakini inawezekana mzazi, lakini bado ni mtoto. Katika maisha ya mwanadamu ni kwamba kuna vipindi kama vitatu kwenye maisha. Kuna utoto, alafu kuna ujana na kuna uzee. Na maisha ya mwanadamu yana muda maalum. Kila mtu anaishi kwa muda, kwa kipindi fulani au muda fulani kwenye maisha. Sasa hizi nyakati zote lazima kuzipitia, kwa sababu unazaliwa unaitwa mtoto, kuna kipindi cha utoto. Ukitoka unaingia kipindi cha ujana, alafu unaingia uzee, maana unaelekea mwishoni kwa maisha ya mwanadamu. Sasa mambo ambayo huwezi kuyakwepa katika maisha ni umri. Huwezi kukwepa sasa hivyo vipindi vya umri tofauti tofauti. Lakini pia kitu cha pili usichoweza kukwepa ni kifo. Anayezaliwa lazima awe na mwisho, kwa maana ya kufa. Sasa katikati hapo kwenye kuishi ndiko tunakotaka kuangalia. Sasa kipindi cha katikati ni ujana. Kuna utoto mwanzo, katikati ujana, mwisho uzee. Sasa kwenye ujana ndio mahali ambapo ni muhimu sana kutengeneza hatima ya mwanadamu yoyote. Sasa kama ndio mahali ambapo ni muhimu, lazima kuangalia mambo gani tunapaswa kuyafanya kama vijana ili tuweze kujenga baadaye iliyo bora, baadaye iliyo nzuri, kuwa mama mzuri baadaye, kuwa baba mzuri baadaye, kuwa na familia bora na nzuri baadaye, na mtu wa kutegemewa pia katika taifa pia. Sasa ziko changamoto nyingi sana ambazo zinatukabili kama vijana, na hapo ndipo ambapo mada yetu imejikita kwamba tunakwama wapi. Niseme tu tunakwama kwenye changamoto ambazo zinatuhusu, zinazotusumbua kwenye ujana. Na ujana unatofautiana. Kuna ule ujana ambao una ule wa kutoka kwenye utoto miaka 18 kuendelea, hapo bado ujana unaochanganyikana na utoto kidogo. Lakini kuna ujana ambao miaka 35 kwenda huko mpaka 40, hapo kuna ukomavu. Au 30 mpaka 40 kuna ukomavu. Sasa unaanza kuja hatua kwa hatua. Japokuwa nafahamu kuna wengine wana miaka 40 lakini kufikiria, kuamua, kutenda wanazidiwa na vijana miaka 20, 25. Wapo pia ambao vijana wanazokuta yuko nyumbani. Huko nyumbani kwenu ni una miaka karibia 40 sasa, lakini uko nyumbani unakula nyumbani, unategemea kila kitu. Sasa changamoto nyingi sana za vijana ziko kwenye kiufahamu zaidi. Lakini changamoto ya kwanza niseme, na utatuzi wake ni hii. Ya kwanza ni kwamba vijana wengi bado tunafikiri sana kwamba maisha ni tukio la ghafla. Yaani kwamba unataka leo, umeanza leo, umefanikiwa leo. Tunataka mafanikio ya haraka sana. Hiyo ndio changamoto kubwa. Sasa hapa tutachelewa kama tutaendelea kudhani hivyo. Ninachoweza kukushauri kijana ni kwamba hakuna maisha ya shortcut. Hakuna maisha unaanza leo, kesho umefanikiwa. Maisha ni mchakato, mafanikio ni mchakato. Unaona leo kuna watu wanamiliki biashara zina miaka 40, leo tunawaita matajiri wakubwa Tanzania. Ina miaka 40, 43, 44. Kuna watu wana biashara na umri wa miaka 50. Lakini walianza wakiwa chini kabisa kwenye ujana, ikatengenezewa misingi mizuri ikafika pale. Kwa hiyo maisha sio tukio. Jiandae, vumilia, tulia, usiwe na haraka. Kijana wangu mmoja siku moja akawa wameniambia niwasaidie vijana wawili wa umri sawa, wadogo tu, miaka 20 na 22, 23. Sasa mmoja akamshawishi mwenzake, ameingia kwenye mpango fulani wa kupata pesa kwa njia za kimtandao.
Kwa haraka haraka yule aliposikia kwa wiki unapata 60,000, unapata 100,000, akafurahi akampa yule mwenzake hela. Baada ya muda yule mwenzake akamwambia, angalau mwezi mmoja tu, akamwambia ile fedha imepotea, kampuni tuliyowekeza imefilisika. Nikawafundisha nikamwambia, usifikiri kwamba matajiri wao ni wajinga. Kama matajiri hao wanaozalisha leo sukari, wanazalisha sijui vyakula, wao kama ingekuwa rahisi namna hiyo, so wangechukua mabilioni wakaweka pale, wakapata pesa ghafla. Kwa hiyo sio kitu cha ghafla. Changamoto ya pili ni kwamba tunapenda sana maisha ya kuigiza. Vijana wengi tunaishi maisha ya kuigiza. Umeona mwenzako kavaa vizuri, unataka na uvae vizuri, lakini huna pesa ya kununua. Kama ni binti hana, mwingine mwanafunzi, unataka upendeze, ushindane. Itakugharimu muda, itakugharimu mambo mengine pia, hata mwili unaweza kukugharimu. Kwa nini? Itakulazimu ufanye kitu, upate kile kitu ambacho bado muda wa kukipata hujafika. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuigiza kwamba uonekane. Sasa ni shauri, haifai kuigiza kwamba wewe ni mtu fulani, lakini unaweza kuwa mtu unayetaka kuwa kama utakuwa na uvumilivu na utakuwa na bidii na juhudi ya kufanya jambo ili kwamba angalau ikusaidie. Changamoto ya tatu ni kwamba vijana hatupati sana watu wa kutuongoza. Kwa sehemu kubwa vijana wengi hatupati watu wa kutuongoza, kutuelekeza namna bora ya kwenda. Unaweza kukuta kijana una ndoto nzuri, lakini kwenye familia kuna changamoto. Kuna wazazi wanalea, yani wazazi wengine kwa mfano, anachojua ni kutimiza wajibu wake. Amempa kama ni mwanafunzi, chukua pesa ya kula shule, atakwenda shule, atamaliza, atakwenda chuo. Hajui chochote kile ambacho mwanafunzi ama mtoto wake anapitia. Atakutana na mambo mengi, atajifunza huko, mengine mabaya, mengine yasiyofaa. Ataenda nayo hivyo hivyo, atatumia akili yake kwa kadiri ya kiwango chake kufikiria, ataamua kutatua kama anavyofikiria. Lakini pia vijana wengi ndoto zinakufa. Wana ndoto nzuri. Kuna wazazi kwa mfano, wengine wanaamini kusoma sana ndio kufanikiwa sana, kitu ambacho ni potofu kabisa. Akili ya kufanikisha ni ile ambayo Mungu amempa kila mtu. Ndio maana matajiri wengi utaona pia sio wasomi. Ndio maana utaona kuna mafundi wazuri sana wa kushona nguo, ni wabunifu, hawakwenda shule, pengine waliacha hata shule ya msingi. Wengine mafundi wazuri, wataalamu wa magari, mafundi simu, utaona. Kwa hiyo wazazi wengine wanawakwamisha vijana ama watoto wao kwa sababu wanaamini ndoto vitu vyao wao kwenye ufahamu wao kwamba hivi ndivyo tu vinaweza kumfanikisha. Kumbe huyo mtu, huyu kijana ana ndoto, pengine angefanikiwa. Kwa utaona hata vijana wengi waliokataliwa wakatumia, wakati mwingine wakagombana na familia, wakaamua kufuata ndoto zao. Leo wengine ni waimbaji wakubwa, wengine ni matajiri wakubwa. Changamoto ya nne ni vijana, ni kwamba pia tunapenda kupoteza muda. Wengi tunapoteza sana muda kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuchukua masaa 6, 7, 8 kuchati usiku kucha unachati, lakini unachochati ni nini? Ni kubadilishana tu mawazo na marafiki, siku ya kwanza, ya pili, wiki, mwezi, mwaka, unabadilishana. Lakini ukiangalia mitandao imekuja ni kwa ajili ya maendeleo. Wenzetu walioanzisha wao wanawaza maendeleo. Of course unapoendelea kuchati vile wao wanafanikiwa zaidi kila siku. Lakini ni wangapi tunafikiria kuitumia kwa ajili ya kuzalisha? Kwamba uingie kwenye mitandao ujifunze kitu, ujifunze, upate ujuzi fulani, upate ujuzi ule ule ujuzi uweze kukusaidia kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tusiendelee kutumia kupoteza muda mwingi, tusiendelee kupoteza muda mwingi kwenye hiyo hasa mitandao ya kijamii. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba ni kulalamikia watu wengine. Tunatumia muda mwingi kulalamika kwamba mimi unajua sina mtu wa kunisaidia, ningekuwa na mtaji, ningekuwa naweza, ningefanya hivi, ningekuwa na ufahamu, ningesoma. Ni sababu nyingi, visingizio vingi. Hatupaswi kulalamika. Umri wa ujana ndio umri sahihi wa kuamua, ni umri sahihi wa kufanya majaribio. Unajaribu hiki, unashindwa, unaacha, unaenda kingine. Kwa sababu kwenye utoto na uzee kuna vifungo fulani pale. Kwenye ujana ndio muda ambao unaweza kusafiri. Leo unaenda Dar es Salaam, unakwenda Arusha, unakwenda wapi, unakwenda mikoani, unasafiri. Leo unaweza kutoka hapo ukaenda kule, ukajaribu ukaacha, ukajaribu ukaacha. Lakini ukiwa mtoto huwezi ukasafiri kila mahali, maana unalelewa. Ukiwa mzee sana, umri umekwenda, nguvu zimekwisha, lakini pia majukumu makubwa ya familia, huwezi kwenda popote tu wakati wowote. Kwa kipindi cha ujana ndio mahali ambapo hatupaswi kabisa kuendelea kulalamikia wengine. Lakini pia ya mwisho ya sita, changamoto kubwa ambayo inatusumbua sana vijana ni kwamba pia ni mashaka juu ya baadaye. Tunawaza sana kwamba baadaye sijui itakuwaje, sijui nitafanyaje, tuna mashaka sana. Hupaswi kijana kuwa na mashaka juu ya baadaye. Nafasi yako ni sasa. Anza sasa hivi kufanya kitu, kwa sababu unavyoendelea kusubiri kesho, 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 kila siku, siku zitakuja, uzee utaingia. Uzee ukiingia, nguvu zinaisha, uwezo ule wa kufikiri pia wakati fulani unaanza kupungua. Maana kwenye ujana ndio kuna kila kitu kizuri, nguvu ya kufikiri, uwezo wa kufanya maamuzi, nguvu za mwili, nguvu za akili. Ndio hapo ndio eneo ambapo kuna vitu hivi vya thamani namna hiyo. Sasa kwenye uzee tusisubiri kuanza kusema wakati wangu ningejua, ningejua, ningejua. Hiyo hatutaki kuona. Kimsingi tunataka ufikiri mapema, uanze kuamua sasa mapema. Alafu ufanye kwa wakati, ili kwamba uzee unapofika usijikute kwamba umepoteza mwelekeo, umepoteza njia, halafu uanze kulalamika. Niseme tu mwisho kwamba maisha ya kesho kijana yanatengenezwa leo. Usiendelee kusubiri mwanafunzi, anza kitu chako kidogo kidogo, anza tu kidogo kidogo, huku ukiendelea kusimama hapo, ukiendelea kuweka bidii, ukiendelea kujifunza, ukiendelea kutafuta. Mambo mengi kwenye maisha hayatokei, ila yanatengenezwa. Kila unachokiona kimesababishwa, kimetengenezwa. Kwa hiyo wa kutengeneza ni nani? Wewe mwenyewe. Maisha yako yatatengenezwa na wewe mwenyewe. Wazazi watakusaidia kwenda unapotaka, lakini wewe mwenyewe ndiyo unaibeba hatma na mwelekeo wa maisha yako. Asante sana kijana kwa kusikiliza. Endelea kuchukua hatua. Kijana au mzee wa kesho ambaye ana mafanikio ni kijana mwenye bidii wa sasa. Asante sana. Endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe, lakini pia na kuendelea kutufuatilia. Asante na karibu sana.